Ulikuwa nami broadcast Susan Rice. Nipo hapa, kuna mada ambayo tumeiweka mezani kwamba kuna changamoto ambazo zinawakumba vijana wanashindwa kufikia ndoto zao au vipaji vyao. Yaani kwa sababu gani vijana wanashindwa kufikia vipaji vyao? Kwa sababu kuna vijana ambao wana vipaji mbalimbali, ni wana michezo, ni wana mitindo, ni wana music, lakini wanashindwa kufikia ndoto zao au kufika katika vipaji vyao zaidi na zaidi. Ulikuwa na ndugu Tupo hapa na ndugu yangu anaitwa Musa Bigambo. Kwa nilikuwa naomba aweze kujieleza zaidi kuhusiana na hii mada ambayo tumeweka hapa mezani. Yeye anawaza nini au anafikiria nini, ni kipi ambacho kinasababisha vijana wanashindwa kufikia ndoto zao au wanashindwa kufika katika vipaji vyao? Karibu.
Asante, asante Susan Rice kwa kuweza kunipatia nafasi hii ya kuweza kuzungumza kuhusiana na masuala ya changamoto ambazo zinawapata vijana, hususani unakuta wengine vijana wana vipaji lakini wanashindwa kufikia ndoto zao. Ni kweli katika jamii yetu kumekuwa kuna vijana wengi wamekuwa wakiwa na vipaji mbalimbali lakini wanashindwa kuvitumia. Lakini mi niseme tu kwamba hii inakuwa ni changamoto kwetu sisi vijana kwamba tuna vipaji lakini tunashindwa kuvitumia. Yaani tuna vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu ametupatia lakini tunashindwa kuviendeleza. Unakuta sasa hivi kijana amemaliza elimu yake ya msingi, sekondari mpaka chuo kikuu, lakini ukimwambia kipaji chako ni kipi, anakwambia mimi sijui. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo imekuwa vijana kutokutumia vipaji vyao kwa ajili ya kuleta maendeleo au kufikia malengo yao, na mwisho wa siku imepelekea sasa sisi vijana kuwa na zingiti kubwa sana na rundiko sana la watu wasio weledi na ambao hawawezi kufanya kazi kwa kuwa wanasubiria tu ajira serikalini baada ya kutumia vipaji vyao ili viweze kuwatoa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba vijana sisi ndo tuna changamoto kubwa sana ya kuhakikisha kwamba hatuvitumii vipaji vyetu. Mwisho wa siku tunaleta mambo ambayo hayastahiki katika jamii yetu kwa ajili ya kutokutumia vipaji vyetu tulivyo navyo. Kwa hiyo mimi naona kwamba tukitumia vipaji vyetu naamini tutaweza kufika mbali. Mtangazaji wangu Susan Rice.
Okay, what your counseling kwa vijana ambao hawatambui vipaji vyao, utasaidia nini ili waweze kutambua vipaji vyao na kufika mbali zaidi?
Mi nafikiri kwamba ninawashauri vijana wenzangu katika jamii yangu kwamba tuchangamkie fursa mbalimbali kwa kutumia vipaji vyetu ambavyo Mwenyezi Mungu ametupatia. Kwa mfano, kuna watu wana ndoto za kuwa wasanii, kuna watu wana ndoto za kuwa wachezaji mpira, kuna watu wana ndoto za kuwa wanasiasa, kuna watu wana ndoto za kuwa waandishi wa habari. Kwa hiyo tunaona kwamba vijana sisi tutumie vipaji vyetu kuhakikisha kwamba vinatutoa kutoka katika hali moja na kwenda katika hali ambayo ni nzuri zaidi, na tukifanya hivyo ninaamini kwamba tutafikia malengo yetu. Lakini tusikae na vipaji vyetu kuvididimiza, bali tuviinue, tuvionyeshe kwa watu, na tutapata support kubwa sana ya watu, kwa sababu mtu atakusaidia kitu endapo umeanzisha kitu, lakini sio hauna kitu afu usaidiwe kitu. Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho ni vice versa, inakuwa kitu ambacho ni kinyume. Kwa hiyo mimi naamini kwamba vijana waanzishe, wawe wabunifu, watumie vipaji vyao kuhakikisha kwamba wanaitumikia taifa lao na wanaleta maendeleo endelevu kwa ajili ya kufikia malengo yao. Mtangazaji wangu Susan Rice.
Okay. Kama mnavyoweza kumsikia ndugu yetu hapa amewashauri zaidi vijana kwamba inabidi vijana muweze kuexpose hivyo vipaji vyenu ili muweze kufika mbali. Kwa hiyo inamaanisha wewe kama kijana, kama una kipaji usijifiche, wewe kiexpose kipaji chako ili uweze kufika mbali zaidi. Pia vipi ndugu yangu kuhusiana na serikali, unashauri nini kwa watu wenye vipaji kwamba serikali ifanye nini kwa watu ili waweze kufikia ndoto zao?
Asante sana mtangazaji Susan Rice. Mimi nipende tu kusema kwamba ninaishauri serikali yetu. Kwanza serikali yetu ni serikali ambayo ni sikivu sana, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunaona ana mikakati mikubwa sana ya kuhakikisha kwamba anawainua vijana, anawatengenezea vijana fursa mbalimbali za kuhakikisha kwamba wanakuwa ni vijana weredi na wenye kulitumikia taifa lao kwa moyo mkunjufu na wenye ubunifu ambao ni wenye umaridadi zaidi. Kwa hivyo mimi ninaona kwamba serikali imetengeneza mianya mipana sana kuhakikisha kwamba inawainua Vijana kutoka hali moja na kwenda katika hali nyingine. Zipo fursa nyingi ambazo zinatolewa. Kuna fedha ambazo zinatolewa kwenda kwa vijana au makundi maalum ya watu ambao unakuta wanajihusisha na masuala ya ujenzi wa taifa. Kwa hiyo wapo viongozi ambao wanahakikisha kwamba wanawasaidia hao vijana na mwisho wa siku wanafanyaje? Wanapiga hatua katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo mimi naona hamna shida kabisa, wanaona serikali yetu ipo ni sikivu na itaendelea kuwasaidia vijana wote wale ambao watakaoibuka na watakaoonyesha vipaji vyao, na haitasita kuwasaidia. Naamini kila kitu kitaenda sawa mheshimiwa. Naamini kwamba kila kitu kitaenda sawa. Kwa mfano kama mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaona anawapenda sana vijana na anaamini sana katika vijana katika taifa letu la Tanzania. Kwa hivyo mimi naamini kwamba mambo kila kitu yatakuwa sawa.
Okay, tunashukuru. Kama mnavyoweza kumsikia kwamba mkiangalia serikali yetu haijakaa nyuma, ipo bega kwa bega juu ya vipaji vya vijana kama anavyoeleza hapa ndugu yetu. Kwa vijana inabidi muweze kutazama na kuchangamkia fursa mbalimbali ambazo zimewekwa na serikali yetu. Kwa mfano kuna taasisi mbalimbali ambazo utaweza kujoin ili kuweza kutimiza ndoto zako. Kwa ni vizuri zaidi kuchangamkia hizo fursa zaidi ili usikae nyuma, uwe bega kwa bega kutimiza ndoto zako. Ulikuwa nami Susan Rice hapa katika channel yetu ya Musa Bigambo TV. Kwa nilikuwa naomba zaidi msisahau au msiache zaidi kulike, kusubscribe channel yetu. Thank you. Ulikuwa nami broadcast Susan Rice. Nipo hapa, kuna mada ambayo tumeiweka mezani kwamba kuna changamoto ambazo zinawakumba vijana wanashindwa kufikia ndoto zao au vipaji vyao. Yaani kwa sababu gani vijana wanashindwa kufikia vipaji vyao? Kwa sababu kuna vijana ambao wana vipaji mbalimbali, ni wana michezo, ni wana mitindo, ni wana music, lakini wanashindwa kufikia ndoto zao au kufika katika vipaji vyao zaidi na zaidi. Ulikuwa na ndugu, tupo hapa na ndugu yangu anaitwa Musa Bigambo. Kwa nilikuwa naomba aweze kujieleza zaidi kuhusiana na hii mada ambayo tumeweka hapa mezani. Yeye anawaza nini au anafikiria nini, ni kipi ambacho kinasababisha vijana wanashindwa kufikia ndoto zao au wanashindwa kufika katika vipaji vyao.